Sio kwamba katiba tulionayo sasa ni mbaya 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 sana, hapana, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinataka virekebishwe. Kwa hiyo it is good time kwamba rais huyu angalau amekubali haya marekebisho yafanyiwe kazi na yameanza. Nadhani watu wote wenye nia njema na nchi hii watafurahi. Wacha watu watoe madukuduku yao na nini. At the end of the day tuwe na katiba ambayo itakuwa na lesa madukuduku kuliko kung'ang'ania tu kabila ya kusema uweze kusahisha hata koma. Tunakumbuka mwalimu alikuwa anasema haoni masahishi yote, hata koma haoni. Lakini huyu ni mwanzilishi, huwezi ukamderail kwenye ile thinking yake, lakini time changes na ni vizuri tukakubali. Na mambo mengine tunayozungumzia sasa, kuna vijana wa miaka 30 and less ambao hawakuwepo. Sasa wote hawana ideas kweli. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea ku accommodate some necessary changes za kwenda na wakati. Katiba yetu ilikuwa nzuri pale ilipotungwa, lakini imeendelea na uzuri huo, sasa umekuwa overtaken by time. Lazima sasa tukubali kuintroduce a few changes kwa maana ya kuboresha, kwa maana ya kuiboresha katiba yetu. Hatuwezi tukasema kama wale wenzetu wa zamani walikuwa wanasema ukimchanja hapa hata damu yake inatoka rangi ya kijani. Walikuwa wanajidanganya nafsi zao, na ukweli ni kwamba tumeona come 1992 palipotokea yale mabadiliko makubwa, was it 1992 eh?
Yes. Tumeng'ara.
Hata wengine ambao walikuwa wanasema ukimchanja hapa damu yake inatoka CCM, nao sasa wamejump to the other side. Kwa hiyo uzoefu wetu wa kipindi fulani usiwe ndio pingamizi la kukubali mambo mapya. Kama kuna mawazo mapya tuyatafakari, yale mazuri tuya incorporate katika katiba yetu, yale ambayo kwa kweli hayatufai basi hayatufai. Kama vile leo watu wanapigia kelele ushoga, usagaji, kwa sababu imekuwa sasa open to debate. Hata shoga hatataka kusema ushoga ni mbaya, lakini kwa nafsi yake anaweza kusema kama wengi wanasema ni mbaya, maybe I was wrong. Itasaidia kumsaidia ajirekebishe. Lakini la msingi ni kwamba kama nchi Tanzania sio kisiwa, lazima tuwe tayari wakati wote ku absorb changes na kuwasaidia watu wetu wenye uwezo mkubwa sana wa upeo kufikiri na wengine ambao upeo wao ni mdogo sana, wote tuwasaidie kuwaelekeza kule ambako tunadhani itakuwa beneficial kwetu sote. Kwa hiyo openness ama rais huyu wa sasa anaionyesha to the extent kwamba wengine wanamshangaa, wanasema huyu mama anajichimbia kaburi lake mwenyewe. Wanasema hivyo, anajichimbia kaburi lake. Wanauliza kwa nini? Sasa wanaruhusu hivi mambo haya ya vyama, kwa mfano vyama vianze kufanya mikutano yao. Sasa wewe ulikuwa unapata nini kwa kuwazuia wengine wasikutane? Una deploy polisi waende wakalinde, wanapiga watu virungu na nini na nini. Is this what we wanted? Jibu ni kwamba hapana. Tulijaribu ku protect kitu kwa sheria iliyoko, lakini not necessarily the best katika mazingira yetu, kwani hao wengine walioruhusu watu wao Walikuwa tofauti na wakwetu. Kama sisi wakwetu wana mapembe, ukiwaruhusu tu waanze kukutana na kuzungumza mambo yao watakudhuru. The answer is no. Watu ni wale wale. Kwa hiyo huyu mama naweza nikasema she was bold enough, pamoja na background yake, lakini alikuwa bold enough kusema tuwaengage hao wenzetu. Maybe kuna jambo jema linaweza likatoka pale na baya. Lile baya tutaliweka pembeni, jema tutali incorporate. Kwa maneno mengine anatufundisha tusiogope kuincorporate mawazo mapya.